Vi do il benvenuto e ringrazio il Presidente per le sue parole. Grazie per aver fatto riferimento alla dottrina sociale della Chiesa. Sono lieto di questo incontro per poter incoraggiare il vostro impegno che, come ha detto il Presidente, vuole costruire una società nella quale nessuno resti indietro.
Taasisi ya Kitaifa ya Bima dhidi ya Ajali Kazini inayojulikana zaidi kwa kifupi INAIL ni shirika la umma lisilo la kiuchumi la Italia ambalo linasimamia bima ya lazima dhidi ya ajali kazini na magonjwa ya kazini. Inategemea usimamizi wa Wizara ya Kazi na Sera za Kijamii ya Italia. Tarehe 9 Machi 2023, Baba Mtakatifu Francisko kwa hiyo amekutana na wakuu na wafanyakazi wa taasisi hiyo, ambapo katika hotuba yake ameanza kumshukuru rais wake hasa kwa kugusia kipengele juu ya mafundisho jamii ya kanisa. Ni furaha yake kukutana nao ili kuwatia moyo kwa juhudi zao, kama rais alivyosema kwamba wanataka kujenga jamii ambayo hakuna mtu anayebaki nyuma. Wao wanafanya hivyo kwa kulinda hadhi ya watu katika mazingira ya kazi. Kuna utambuzi kwamba hiyo daima haiwi hivyo na sio hivyo kila mahali. Mara nyingi uzito wa ajali unabebwa juu ya mabega ya familia, na katika kujaribu huku kunaonyesha mitindo tofauti. Hivi karibuni janga limeongeza idadi kubwa nchini Italia kwa namna ya pekee katika sekta ya afya na ya usafiri. Papa ameshukuru kuongezeka juu ya utunzaji ambao wameuweka katika kambi katika kipindi kikubwa cha mgogoro wa kiafya, hasa mbele ya wale sehemu ya watu walio wadhaifu. Katika miezi ya mwisho zaidi imeonyesha wazi ongezeko la kesi za ajali za kike, na hilo, ameongeza, linakumbusha kuwa ulinzi kamili wa wanawake katika maeneo ya kazi haujakamilika bado. Na hii pia amesema imruhusu kusema kuna ubaguzi wa wanawake, kwani mwanamke hayuko salama kwa sababu anaweza kuwa mjamzito. Hii inadhaniwa inapoanza kupata uzito, ikiwa inaweza kutupwa mbali ni bora. Hii ni akili mbaya na tunapaswa kupambana nayo, Papa Francisko amesisitiza. Afya ya mtu haibadilishwi kwa pesa kidogo au ziada au kwa masilahi ya mtu binafsi. Na kwa bahati mbaya lazima tuongeze kwamba kipengele kimoja cha utamaduni wa kutupa ni tabia ya kuwalaumu waathiriwa. Hii ni ishara ya umaskini wa kibinadamu ambao kunahatarisha kusababisha mahusiano kuanguka ikiwa tutapoteza safu sahihi ya maadili ambayo ina hadhi ya mtu katikati. Baba Mtakatifu amewaeleza kuwa uwepo wao umemruhusu kutafakari juu ya maana ya kazi na jinsi inavyowezekana katika mantiki ya historia tofauti kuunganisha neno la kiinjili la Msamaria Mwema. Utunzaji ndiyo tunu msingi ya kazi na lazima ilivyo hata mahali pengine na kwa ajili ya usafiri. Hiyo ni msingi ikiwa ubora huo unahamasisha kiini cha mtu. Ikiwa kazi inaharibika, inaleta umaskini wa kidemokrasia na kuzorotesha mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo Papa Francisko amesema, kama inavyotokea mara nyingi, tunatambua thamani ya afya tu wakati inapokosekana. Msaada unaweza kuja kwa kupitia teknolojia, kwa msaada zaidi wa maeneo na maendeleo ya mbali ambayo kwa muktadha mwingine inaweza kuwa nzuri suluhisho, na ili bila kubagua wafanyakazi kwa kuwazuia wasiweze kuhisi kuwa sehemu ya jumuiya. Mgawanyiko wa wazi kati ya maeneo ya maisha ya familia na mazingira ya kazi imekuwa na matokeo mabaya sio tu kwa familia bali pia juu ya utamaduni wa kazi. Kwa hiyo shughuli yao kama taasisi inakumbusha kuwa mtindo wa Msamaria Mwema ni wa sasa na una thamani ya kijamii. Kwa ishara zake, Msamaria Mwema alionyesha kwamba kuwepo kwa kila mtu wetu kunahusisha na ile ya wengine. Maisha sio wakati uliopita, lakini ni wakati wa kukutana. Wakati mtu anapoomba msaada, anajikuta katika mateso na hatari ya kuachwa kando ya barabarani ya jamii. Dhamira ya haraka na yenye ufanisi ya taasisi kama yao ni ya msingi ambayo inaweka katika vitendo vya mfano wa Injili: kuona kwa mbali, kuwa na huruma, kukaribia, kufunga majeraha na kulipa. Papa amewaomba wasiache kamwe kuwa na huruma ambayo inaruhusu kushirikishana. Hii ni kuhisi mateso binafsi ya mwenzako, ni kinyume na kutojali ambako hupelekea kuzungusha mtazamo sehemu nyingine na kwenda mbele bila kuacha kugusa kwa kina. Kwa hiyo ukaribu ni tabia ya tatu ambayo inafupisha umbali na kuunganisha wakati huo huo muktadha kamili wa kushirikisha. Kadiri mmoja anavyoishi udhaifu ndivyo anahitaji ukaribu. Kwa kufanya hivyo kunasaidia kuunganisha kuta ili kuweza kupata umoja kamili wa mawasiliano ambayo ni ubinadamu wetu. Kuwafunga majeraha inaweza kuwa na maana kwao kujikita wakati wao wanakuwa mbali kwa kila aina ya kishawishi cha ukiritimba. Watu ambao walipata ajali kazini wanaomba kupokelewa kwanza kabla ya kufidiwa, na kila fidia ya kiuchumi inaleta thamani katika mapokeo na katika Uelewa wa mtu. Hii ina maana ya kubeba na familia katika hali mbaya kwa yule ambaye analazimika kuacha kazi kwa sababu ya ajali. Kwa hiyo ni kutunza kwa namna fungamani. Hii inahitaji hata ubunifu, kwa sababu watu wanahitaji kusindikizwa na kwa kile alicho nacho, sio tu kile cha uongo wa kidunia.